ولا صفر.
Naam, اقرأ.
وقال حفظه الله تعالى: باب النهي عن التطير. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: وقال عفان: حدثنا سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن ميناء قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر، وفر من المجذوم كما تفر من الأسد.
Naam. Babu annahi ani tatayuri. Huu ni mlango wa kukatazwa tatayur, kupata au kuona ukorofi au kusikia nuksi. Ndio lugha fupi, mtu kuitakidi nuksi katika jambo. Atatayur, mtu kukorofika kwa ndege, sababu ni masdari hiyo ya tatayara, tatayura, tatayara yatatayaru tatayura, wa huwa at-tashaum bil mar'iyat au al-masmu'at, ni mtu kusikia ukorofi au kusikia nuksi kwa vitu vinavyoonekana au vinavyosikiwa, tena ala wajhin yarudduhu an hajatihi, kwa wajhi ambao utamzuia yeye kuiacha haja yake, utamrudisha asifanye jambo lake. Kasikia kitu fulani, alikuwa anataka kufanya jambo fulani, basi sifanye tena, nimesikia sauti ya kitu fulani. Kaona kitu fulani, mimi siendi tena, sitoki tena, narudi. Kwa nini? Nimekutana na kitu fulani. Hii inaitwa at-tatayyur, kwa sababu asili hasa ilikuwa ikifanyika kupitia ndege. Watu walikuwa wakisikia ndege fulani hivi, basi wanasikia ukorofi katika, wanaitakidi ukorofi katika jambo lao. Sasa jambo hili limekatazwa, mtu hatakiwi kufanya hivyo, bali anatakiwa afanye fa'al na sio tashaum. Fa'al ni mtu kuitakidi kheri, kaona jambo zuri akaitakidi kheri kwamba hapa hii ni kheri, alama nzuri, anapata bishara kwa jambo lile, kujipa matumaini mazuri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atalitengeneza jambo, au kuna bishara njema, kuna hali nzuri. Kwa hiyo haitakiwi watu kutumia sana masala au kufanya kutumia njia ya tatayur katika kuacha mambo. Wasafiri kwa mfano, wewe watoka nyumbani kwako uenda safari, kuna watu walivyo, akitoka tu nyumbani akikutana mtu wa kwanza atakayekutana naye kwamba akiwa ni mwanamke, harudi, haendi tena, anarudi au anabadilisha njia kwamba jambo langu lishaharibika, nuksi. Au kama amefungua biashara, mtu wa kwanza atakuja kununua akiwa ni mwanamke, kuna biashara hii ishadorora hapa, hakuna kitu tena, hasara tupu. Sasa ndio baadhi ya watu walikuwa wakifanya, sijui kama siku hizi wafanya, kipindi cha zamani watu walikuwa wakifanya, mtu pengine auza samaki wake tu mafungu, katika mafungu yake manne matano, mtaji wa shilingi 200 500, aona pia watu watamuonea kijicho katika lile. Kwa hiyo ili kuzuia tashaum, asije kununua mwanamke, basi yuko tayari atoe pesa yake yeye ampe mtoto, nenda kanunue pale, kanunue samaki. Yani ajidanganye mwenyewe mtoto ambaye kanunue samaki pale, na ile pesa yake yeye, na samaki wake yeye, na pengine mtoto wake yeye pia, lakini ili mradi biashara ifunguliwe na mwanamme, asiwe ni mwanamke. Akifungua mwanamke nuksi. Na pengine anayefanya hivyo na kuitakidi hivyo ni mwanamke mwenyewe. Hii ni balaa kubwa katika umma. Haya, kwa hiyo kuna watu wako namna hiyo, na wengine kama katoka hivi akikutana na paka, safari ndio ishakufa hapo, kwamba natoka tu paka kanipitia mbele, au akakutana na mbwa, au mwingine atoka tu kamkosa kosa kijibuzi kakikosa kosa, oh, sasa hapa sisi tunapokwenda si salama. Kuna watu wanaitakidi hivyo mpaka hii leo. Kwa hiyo kama ana safari ataiakhirisha kwa sababu amekutana na kitu fulani. Na wengine wanaitakidi kwamba kuna ndege ni wakorofi, wametajwa katika hadithi, akisikia bundi analia basi Tutahama nyumba hii, la sivyo atakufa mtu. Watu wa jahilia walikuwa wana tabia hiyo. Sasa Uislamu umekuja kubatilisha mambo hayo, kwamba hayo si mambo ya Kiislamu, si mambo ya kuitakidiwa na Muislamu. Muislamu hatakiwi kuitakidi hivyo. Hayo ni mambo walikuwa wakiitakidi watu wa kuabudu mizimu, hao ndio mambo yao, lakini wewe Muislamu hutakiwi uamini hivyo. Sasa kuna watu mpaka leo wakwambia haiwezekani, lazima kuna kitu, lazima. Kwa hiyo ataka kurudi kule kule kwa wale watu wa jahilia. Sasa kuna umuhimu wa watu kuwasomesha watu hadithi hizi wafahamu kwamba maadamu wewe ushaamini kwamba Muhammad ndiye mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba ndiye mtume wako, basi watakiwa uyaamini mafundisho yake, uachane na imani na itikadi potofu, ndio Uislamu wako utakuwa sawa. Kinyume na hivyo itakuwa ni Uislamu wa jina tu, wautaka tu Uislamu kwa namna fulani, lakini huna haja nayo. Wewe haja yako ni yale mafunzo yale ya kimizimu mizimu. Sasa hadithi hii Al-Imamu Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anaipokea kutoka kwa Affan ibn Man, Affan ibn Muslim bila shaka, kwenye kitabu At-Tibb babu al-Judhami. قال حدثنا سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن ميناء قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول، أنا سيما نممسكية أبو هريرة رضي الله عنه أنا سيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا عدوى، hakuna kuambukiza kwa ule wajihi ambao wanaitakidi watu wa jahiliya. Tunatafanya tarjama kwa maelezo pia. Hapana kuambukiza kwa wajihi ambao wanauitakidi watu wa jahiliya. Hiyo ndio tafsiri ya wanachota Sheikh Ibn Baz katika sharhi yake kitabu Tauhid, ameeleza tafsiri hiyo, la adwa ala alwajhi alladhi ta'taqiduhu ahlu aljahiliya, hakuna kuambukiza kwa wajihi huo. Tatoa maelezo. Wala tiyara, wala hakuna kukorofika kwa ndege. Wala hama, hakuna tashdidi, hakuna shadda katika mim. Wala hama, kwani ipo wala hamata, bila tashdid, bila ya tashdid au bila ya shadda. Wala hakuna buma. Wala safar, si buma nafahamika buma, na watoto utishiwa buma, huyo buma aja na huyo ambisikia maneno, mnaelewa au muelewi? Alhama ni ndege inaitwa albuma, ni kitu inaitwa buma. Alhama kitu inaitwa buma, kama vile ghaul ambayo ni mabwengo yale. Sasa mara nyingi hiki kitu hakihalisia hasa hakipo. Ile buma Kiswahili hakuna kitu kinaitwa buma, lakini hapa buma muradi hapa ni ndege fulani, kama vile mtajua ndege ya mwanguo au kwa jina pia nani tena inaitwa jina jingine, ndio hivyo mwanguo au bundi, lakini tofauti yao, mwanguo na bundi ni tofauti. Kwa hiyo hakuna itikadi hiyo ya buma, si sawa, ndio maana yake kwamba si itikadi ya sawa. Wala safar, wala hakuna ukorofi katika mwezi wa Safar, wala hakuna ukorofi katika mwezi wa Safar. Hakuna kuambukiza kwa njia ile wanayoitakidi watu wa jahilia, wala hakuna kukorofika kwa ndege, wala hakuna ukorofi kwa buma, wala hakuna ukorofi kwa mwezi wa Safar.
Wafirra min almajdhum, na mkimbie mwenye ukoma, kama tafiru min alasadi, kama unavyomkimbia simba. Wafirra min almajdhum, na mkimbie mwenye ukoma, kama tafiru min alasadi, kama unavyomkimbia simba. Maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia kubatilisha zile itikadi walizokuwa wakiitakidi watu wa jahilia, kwamba kuna baadhi ya vitu huwa vinaambukiza maradhi vyenyewe, kwamba vyenyewe mujarradi wa kupatikana kitu hicho basi maradhi yataenea, au vinasababisha madhara na manufaa vyenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hilo halipo. Maana wanaitakidi kwamba maadamu wewe umekutana na mtu mwenye korona basi lazima unayo. Hakuna kitu hicho katika Uislamu. Maadamu umekutana wewe na mtu mwenye ukoma basi unao, lazima utaupata. La, si hivyo. Sawa, hiyo itikadi si sahihi kwa dhati yake, la, bali ni sababu tu Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Inawezekana likakupata hilo au lisikupate. Ni sababu tu Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka yeye, na yeye ndiye anayechukua maradhi akayatoa kwa fulani akaingiza kwa fulani, yeye kwa hikma anayojua yeye. Sasa ili kufuta dhana hizo, wewe watakiwa umwepuke mtu mwenye maradhi kama hayo ya kuambukiza, kama vile mwenye ukoma, muepuke, usilete hizo dhana. Sasa ndio firra min almajdhumi firaraka au kama tafiru min alasad, katika riwaya nyingine firaraka min alasad, mkimbie mwenye ukoma kama vile kukimbia kwako unavyomkimbia simba, kaa naye mbali. Na ndio maana zile hadithi nyingine zimekuja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema la yuridu mumridun ala musihin, mtu asimnyosheleze yule ngamia mwenye maradhi akamleta kwenye maji pale, kwenye ngamia aliyekuwa mzima. Msifanye namna hiyo, kwa sababu hadithi inayokuja mbele itafafanua. Kwa masala ya kwamba maradhi yanaambukiza hii yenyewe kwa dhati yake ni itikadi ya kijahilia, lakini tunatakiwa sisi tuwaepuke wenye maradhi haya na tuchukue asbabu za kukaa nao mbali. Hivi ni vitu viwili kama vina ishkali hivi. Sasa mbona tumeambiwa hakuna kuambukiza, alafu tuambiwa tumkimbie mwenye maradhi haya, inakuwaje hapa? Anasema hili la kwanza ni kutaka kubatilisha ile itikadi ya kwamba maradhi yanaambukiza yenyewe, na hili la pili ni kuchukua asbabu za kuepuka haya maradhi ili kufuta ile dhana na maradhi yaweza kukupata, kwa sababu katika hadithi iliyokuja pale nyingine inayofuata sema faman a'da al-awwal, ni nani aliyemwambukiza wa kwanza? Faman a'da al-awwal, ni nani aliyemwambukiza yule wa kwanza? Kama ndio hivyo. Kwa hiyo la yuridu mumridun ala musihin, kwa sababu ya kuepusha dhana. La yuridu sahibu al-ibli al-marida ala sahibi al-ibli as-sahiha, bal yakunu hadha lahu wirdun wa hadha lahu wirdun hatta la takhtalita, wa hadha min bab ittiqai asbab ash-sharr. Huu ni katika mlango wa kujikinga tu na milango ile ya shari. Na kauli yake firra min almajdhum, mkimbie mwenye ukoma, ittiqaa li asbabi shar, ni kwa ajili ya kujikinga na sababu za shari. Lianna almukhalata qad tuathiru wa qad tusabbibu almarada biqadari llah, kwa sababu kuchanganyikana huenda kukaathiri kukasababisha maradhi kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala adwa wala tiyara, wala hakuna ukorofi wa ndege, kwamba ndege fulani akilia basi kuna jambo fulani linatokea. Hilo halipo katika Uislamu na sio sheria.
Wala hama, wala hama, wala hakuna buma, hakuna athari kwa buma. Kuna watu wanasikia ukorofi kwamba akitua ndege huyo kwenye nyumba au akilia, basi na nyumba hiyo imeshaingiliwa na balaa, na watu wanafikiria mambo ya kuhama hapo. Hakuna albuma wala alghurab wala ghayruha min alkhair walshar walmahalik, hakuna jambo hilo. Wala safara, wala hakuna ukorofi katika mwezi wa Safar, mfunguo tano, mwezi maarufu. Baadhi ya watu wa jahilia walikuwa wakisikia ukorofi na wakiona nuksi katika mwezi wa Safar, la yatazawajuna fihi, hawaowi katika mwezi huo. Wa baadhum la yusafiru fihi, na baadhi yao hawasafiri katika mwezi huo. Yale mambo ya maana wao hayafanyi katika mwezi wa Safar, kwa sababu wasema ni mwezi wenye ukorofi. Sasa katika baadhi ya watu humu pia wanafanya mwezi mfungo tano, hapana, itabidi harusi pele kwa mfungo sita, japokuwa ile usiku wa mwisho kwa mke mfungo sita. Nini? Kwa sababu mfungo tano una ukorofi. Sasa la safar, hakuna ukorofi katika mwezi wa Safar, ni mambo ya kijahilia, bali ni mwezi kama miezi mingine tu, la dharra wala nafa, hakuna madhara wala hakuna manfaa ndani yake. Wengine wanatafsiri kwamba la safar wanasema ni mnyama aliyeko tumboni, watu kukorofika naye, lakini sawa sawa ni safari hapa kwa maana ashahru almaruf. Katika hadithi nyingine imekuja wala naua, wala hapana ukorofi kwa nyota fulani, wahid al-anwa, wala ghaul, wala hakuna ghul. Imekuja hivyo katika baadhi ya haya. Wafirra min almajdhumi firaraka kama tafiru min alasad. Itatosha kwa leo inshallah. Darasa nyingine itakayokuja tutasoma la adwa wala safara wala hama. Faqala arabi ya rasul Allah fama balu ibli takunu fi ar-ramli kaannaha adh-dhiba'u fayati al-ba'iru al-ajrabu fayadkhulu bainaha fayujribuha faqala faman a'da al-awwal. Na hadithi la adwa wala tiyarata wala shu'um, la adwa wala tiyara, washu'umu fi thalathin, washu'umu fi thalathin, fi al-mar'ati wad-dari wad-dabba. Kama ni nuksi basi katika vitu vitatu: mwanamke, nyumba na mnyama. Vipi hapa? Panahitaji maelezo. Inshallah darasa itakuwa darasa ya kesho inshallah.